Mkai timu itakaa kwa muda wa takriban wiki 2 kwa ajili ya mazoezi ya kujiandaa na msimu ujao wa mashindano, kwa maana mashindano ya ndani na kimataifa, na timu itarejea tena Dar es Salaam kwa ajili ya kucheza mechi ya tamasha la Simba Day.
Hii kambi ni mapendekezo ya benchi la ufundi kwamba wamehitaji kuelekea Arusha, na kwa nini Arusha isiwe mkoa mwingine?
Haya ni mapendekezo ya benchi la ufundi kwa sababu walikuwa wanataka sehemu ambayo kwanza ina miundombinu mizuri kwa ajili ya kuiandaa timu na msimu mgumu unaokuja, kwa sababu kama unafahamu kwenye hatua hii ya season wachezaji aina ya mazoezi haifanani na aina ya mazoezi yanayofanyika wakati ligi imeshaanza. Hiyo Arusha umeonekana ni mkoa mzuri, kuna hali ya hewa nzuri Arusha, na facilities ambazo ziko pale ambapo tunakwenda ni nzuri pia. Kwa hiyo ni sehemu ambayo mwalimu alipendekeza na uongozi baada ya kupewa nini kinahitajika, baada ya kuangalia huku na huku pakaonekana Arusha panafana, ndio sababu tumepeleka timu Arusha.
Ni Ezekiel Kamwaga huyo akitanabaisha kuhusiana na kambi ya wekundu wa Msimbazi katika jiji la Arusha. Naam, George Mangile, Nasir Rufani pia na Anwar Binde hapa tunaona Simba wametoka Morocco lakini wanaendelea zaidi kujifua katika namna moja ama nyingine. Hii inatupa picha gani Ambangile kwa wekundu wa Msimbazi? Morocco kule amepata mechi mbili za kirafiki, lakini mwalimu anaendelea kuhakikisha kwamba kikosi anakinoa zaidi.
Simple sana.
Ndio.
Nafikiri ni bado tu mazoezi yanaendelea kwa sababu hapo hata namsikiliza wakati namsikiliza Kamwaga afu nikaa nafikiria mimi mwenyewe kitu gani kingine cha kuongeza hapo.
Ndio.
Na nafikiri kwa sababu sipo huko mazoezini, kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana hata kutoa comment kubwa mno kwamba nini wanachokifanya, nini bora wanachokifanya, nini ambacho sio bora wanakifanya, nini kirekebishwe. Nitajua pale nitakapowaona angalau kwenye mechi, kwa sababu hata zile mechi mbili walizocheza sikuziona.
Yeah.
Kwa hiyo pia nashindwa kuzitolea comment kwa sababu sikupata fursa ya kuona. Kwa hiyo labda angalau nikiona kwenye Simba Day, maana hiyo pia itakuwa ni moja ya mechi ya pre-season kwangu mimi naita. Nafikiri nitakuwa katika position nzuri sana ya kuona maybe wamefikia wapi kwenye level ya mazoezi na kujiandaa kwa msimu mpya.
Yeah, kwa yule kwa hapo hapo sawa. Kwa yule ambaye anatusikiliza, pengine huwa timu inapoweka kambi, kitu gani cha kwanza ambacho wanaanza nacho kwa maana ya zile session? Yaani wanaanza na kitu gani, kinafuata kitu gani, kitu gani?
Walishaanza navyo sasa tangu Morocco, kwa sababu wachezaji walikuwa likizo, kwa hiyo lazima uanze kuinua fitness level zao.
Na ndio. Okay, sawa.
Then baada ya hapo, kwa sababu kunakuwa na wachezaji wapya, kocha unakuwa na misingi huwa haibadiliki. Kwa hiyo kocha unakuwa na misingi yako ya uchezaji. Kinachofuata ukiacha misingi ni principles hizo, ni kuandaa muundo sasa wa timu kulingana na aina ya wachezaji uliokuwa nao.
Ndio.
Kwa hiyo wachezaji ndio watatengeneza muundo, tunasema players make system. Kwa hiyo wachezaji, aina ya wachezaji uliokuwa nao ndio kocha itakuwezesha kutengeneza muundo mzima wa timu. Tutacheza
Na hilo ndio eneo gumu kweli kweli.
ya hilo ni eneo gumu kweli kweli, kwa sababu ni gumu yes, lakini ukiwa na wachezaji ambao wenye uwezo wa hali ya juu, muda mwingine wanakurahisishia kazi mwalimu.
Ndio.
Ukiwa na wachezaji ambao ni wa kawaida wa wastani sana, unahitaji labda message yako ufikishe mara mbili mara tatu. Yaani kwenye maelekezo kutakuwa na repetition nyingi sana, mnarudia rudia sana. Lakini ukiwa na wachezaji ambao wenye quality ya hali ya juu, muda mwingine unatoa message mara moja tu, anaelewa, anajua nini cha kufanya. Bado pia sio rahisi kama watu wanavyofikiria, labda ni kama vile labda PlayStation au FIFA game ile, ukikaa hapa basi unamweka mchezaji hapa, au fantasy unachagua.
Yeah.
No, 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 no. Haiko hivyo. Unahitaji session pia, kwa sababu makocha wazuri wanataka kuperfect kila kitu anachokifanya. Kwa perfection pia inachukua muda. Kutengeneza combination uwanjani. Nimeona kuna wachezaji wengi sana Simba wamesajiliwa.
Yeah.
Kusajili wachezaji wengi kitu kimoja, wangapi wataingia kikosi cha kwanza, kwa sababu ile framework ya timu nzima, niseme nini, lile fuvu la timu nzima la msimu uliopita, nafikiri wametoka tu wachezaji wawili. Kwa hiyo kocha ataangalia, ninaweza nikaingiza wachezaji wawili ama itabidi nibadilishe kabisa muundo kutokana na hao wachezaji, kwa sababu waliondoka labda na waliokuja inawezekana wafanani kwa profile, aina ya uchezaji.
Ndio.
Kwa kama wafanani, maana yake hauwezi tena ukaenda vile vile kwa kuongeza wachezaji wawili afu useme uende na muundo ule ule, kwa sababu watashindwa kufanya kile ambacho walikuwa wanafanya wale wawili na kumake timu. Kwa hiyo utahitaji sasa muundo mwingine. Misingi haibadiliki siku zote. Ninaposema misingi ni kwamba ni kama vile ukiwa unajenga nyumba, ya jinsi matofali yako yavyoweka, kuna mwingine anasimamisha, mwingine analaza.
Kwa kama mimi nikiamua kulaza, nataka yani mimi msingi wangu ndo uwe hivyo. Hivyo ndo ninavyotaka nyumba yangu, gorofa, vyovyote vile. Nataka matofali yangu yalale. Lakini huku juu huku ndo tutajua urembo mwingine. Huku unaweza ukabadilisha kutokana labda na fashion sasa hivi iko vipi, ama vitendea kazi vimebadilika vipi, kwa sababu unaweza ukashangaa zamani tulikuwa tunaweka tu madirisha ya nyavu. Sasa hivi watu wengi wanapenda aluminium, umeona?
Hivyo.
Lakini msingi haubadiliki. Kwa hiyo nitachobadilisha ni muundo. Ndio hivyo hivyo kwenye football. Jinsi ninavyotaka tucheze football, ule msingi wangu vipi tunavyohitaji, kwamba siku zote tutacheza attacking football ama tutacheza defensive ama tutafanya au tutacheza counter attack.
Ndio.
Huo ndo msingi wako. Kwa hiyo ukisema soka la kushambulia, huo ndo msingi, lakini ni jinsi gani utakavyounda mpaka ile soka la kushambulia, jinsi unavyocheza. Tutacheza 4-3-3, tutacheza 4-2-3-1, tutacheza 3-4-3. Sasa huo ndo muundo. Lakini huo muundo wako hautakiwi kuondoka kwenye msingi wako wa kucheza soka la kushambulia.
Naam. Naam.